Tumesikia kwamba mziki, kwanza nyinyi wasanii ama katika nyinyi ambao mnafanya mziki, kuna baadhi yenu mnapenda kutumia ama mnatumia ndumba ili kuweza kupata shows, ili uweze kujulikana, ukuwe famous.
Naam.
Sijui unalizungumziaje hili
Ah, hiyo nayo ni sawa pia.
eh?
Hiyo ni sawa kama kuna mtu atumia ndumba, kama kuna mtu hiyo yakubalika, sababu unajua hata Biblia inasema wewe mwenyewe ujipiganie, Mungu ndo atakunani.
Eh?
Inakubalika sababu kila mtu anatafuta njia.
Eh.
Kama mtu anafanya siku hizi mziki ni kwa wengi ni biashara, unajua.
Okay.
So mtu akitumia ndumba bora harogi mtu, mwache atumie.
So ni sawa kwa msanii kutumia ndumba ili aweze kutoka?
Sawa ni sawa, mwache atumie, isipokuwa tu hakuna mahali yaenda, sababu si mizizi huoza,
Ehe. No, anatumia ndumba ili apate ufame, as in, ajulikane, abebe industry, yeye awe yeye ndo yeye yani.
si ndo hao wanakuja alafu wanapotea.
Mm.
Yeah, si umesema kuna watu wanakuja wanapotea.
Mm.
Ukitumia ndumba utakuja utapotea.
Mm.
Yeah.
We. Haya, na nasikia wengine vivi hata uricha visho kala ungale, lakini kuna yule mwenzake ameweka show mahali fulani na yeye yuko mahali fulani pale, anaenda anakimbia kwa babu ili show ya yule mwenzake isinoge, yake inoge,
Hiyo iko,
ama vyombo vyake viharibike, yeye huko apige kweli kweli.
hiyo iko na ndo challenges hizo. Ndo challenge.
We, ishawahi kutokea?
Wajua sasa huwezi jua kuwa umerogwa wala nini, isipokuwa kama ni kupiga hapa mwingine hajapiga hapa.
Mm.
Ishatokea mara nyingi, ishatokea mara nyingi.
Eh.
Wajua mziki huu ni ushindani. Si twacheka tu tukionana hivi, sisi wanamziki poa, twataniana wapi wote, lakini rohoni hakuna hiyo kitu.
Mm.
Kila mtu yani anang'ang'ana.
Mm. Mhm.
Sababu wajua ukipata wewe, mimi nimekosa, na kila mtu anataka apate.
Mhm.
Isipokuwa pia sahani ni kubwa, inafaa ujue kama leo mimi niko Kilifi, mwingine anafaa awe Mariakani, awe Voi.
Mhm. Mhm.
Isipokuwa sisi tunataka tujisukume mahali pamoja, ndo hapo sasa kuendea ndumba.
Mhm. Mm.
Sababu tuang'ang'ania mashabiki wale wale.
Mm. Shabiki ni ule ule mmoja. Okay. Bado tunazungumzia hawa nyinyi wasanii na mziki.
Naam.
Unasema kwamba mtu atakitumia ndumba haina shida kwa sababu, na ukasema umetaja kitu hapo, ukasema tunachekeana hivi tukionana tunataniana, lakini kwenye roho kila mtu amebeba kitu chake.
Kabisa.
Na sasa hivi wanamziki wa Nzele Mabango wamezidi kuongezeka.
Naam.
Si ni ukweli? Zamani tulikuwa na Mzee Ngala peke yake, ikaja ikatokea wengine wengine wengine, mpaka sasa hivi wako wasanii wachanga ambao wanakuja wengi sana.
Kabisa. Sasa ni wengi, ni wengi sana.
So kuna zile tunaziita ni beef. Kwa kuwa yule anapanda unaanza kukasirikiana nini. Wewe unaamini beef zinatengeneza industry ama zinaharibu industry?
Bifu ziko, isipokuwa huu mziki wetu hauhitaji bifu.
Mm.
Hauhitaji bifu.
Kwa nini unahisi hivyo?
Sababu mimi nimekuwa kifanya mimi na kuna kama msanii mmoja ama wawili tumekuwa tukifanya shows, functions hizi twachukua bandi nyingi, twachukua bandi nyingi.
Mhm. Mhm.
So ushirikiano ni mzuri kwa kutengeza pesa.
Mhm.
Lakini jina halisaidii. Weza kuwa na jina na walala njaa. So sioni kama beef sababu ya kupanda inakuwa issue. Weza mtumia yule sababu hao wanaopanda wanatuheshimu sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mpaka pale, isipokuwa wengine wakishapanda sasa wanaanza madharau, lakini huwa wana heshima zao.
Mhm. Mm.
Sio wote ambao wanakuwa wabaya.
Mm.
So beef hazisaidii kwa mziki wetu. Sisi ni tushikane tu, tutafute ile shilingi.
Mhm. Mm.
Hazisaidia.
Ushawahi kuwa na bifu na mtu wewe? Nazungumzia wasanii wenzako.
Wasanii,
Mm.
yes, nishaikuwa na bifu.
Ulikuwa na bifu na nani?
Nishaikuwa na bifu na isipokuwa ni yeye ndo alikuwa na machungu. Manu mjukuu wa Mzee Ngala huyu alikuwa bosi wangu.
Okay.
Yes, lakini tuko sawa, tuko sawa.
Mko sawa.
Sababu alikuwa bosi wangu hiyo time, kulikuwa na sababu ya jina la bandi, alikuwa hataki tutumie jina la mashabiki.
Mm. Mhm.
Sababu tulikuwa na yeye akavunja bandi, na alivunja bandi akiwa na madeni yetu.
Mhm.
Yes, sasa akasema Mimi nikamwambia jamaa, yeye alikuwa yeye anitaka mimi sababu mimi ndo nilikuwa mtu wa mwisho kuingia kwa bandi yake.
Okay.
Akasema bro, mimi nakuhitaji, hao wengine yani tabia zao nini, lakini nikafikiria huyu jamaa amekuwa akivunja vunja bandi, so nikienda kwake so si atakuja atavunja ile bandi, mimi nitabaki matane.
Mhm. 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 Mhm.
Nikamwambia wale wenzangu, jamaa tushikane,
Mhm.
tutafute pesa, sababu huyu akija akivunja sasa amewacha nyinyi matani, mimi ananiweka karibu, lakini atakuja atavunja.
Okay. Okay. Eh.
Basi tukashikana tokea hapo 2015 nafikiri mpaka sasa.
Eh. Mm. Mpaka sasa.
Yes, sasa yeye alikuja, alikuwa hataki hata tukionana, nikimsalimia anasema usinisalimie mimi, utanishikisha uchawi. Yaani ile utanirogeza kumbe umeenda chukua dawa.
Hapo mlikuwa kwa bandi gani?
Lakini pia akaja si mashabiki band.
Mashabiki. Okay.
Yes.
So na unasema alivunja
Yes, alivunja hiyo band.
ile Mashabiki band ya zamani.
Naam.
Okay.
Sasa imekuwa ikivunjwa, hata mimi ilikuwa kama timu ya pili ya tatu ye kuivunja.
Ehe. Mhm.
So sasa ni hizo waweza kuwa ni mbinu zake za kukwepa kama hivi ana madeni ama nini kama wamdai, lakini tuko sawa, ni mtu mzuri, yuko sawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Isipokuwa ilikuwa ni hasira tu sababu hawa jamaa wanatumia jina langu alafu wanaenda.
Mm.
Sasa ilikuwa hasira, lakini ni jamaa poa, tuko sawa.
Mm.
Hiyo ndo bifu ilikuwa, wengine tuko sawa.
Mko sawa. Mle settle.
Kuna cha kusettle kweli.
Ama ni kila mtu alisahau?
Si ni ile tu zimetoka imetoka.
Imetoka, imetoka.
Ya.
Okay, sawa sawa. Sasa.